Katika hatima yangu. Baba, sina msaada zaidi yako. Yesu, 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 Yesu. Mwambie Yahweh nakuita, msaidizi wangu, kiongozi wangu na mwalimu mwema. Yahweh, simama hatima yangu, nitie nguvu Baba. Yahweh, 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 Yahweh. Ah, Baba, watoto wako tunanyenyekea mbele zako. Watazame kina mama, watazame mabinti, watazame kina baba, watazame Bwana, wana kiu nawe majira haya, wanahitaji kuondoka kwenye vifungo vya familia, wanahitaji kuondoka kwenye laana, wanahitaji kuondoka kwenye magonjwa, wanahitaji kuondoka kwenye kila roho iliyo kinyume na sauti yako. Yesu, simama mwenyewe, simama mwenyewe Baba, simama mwenyewe Baba, simama mwenyewe. Tunanyenyekea mbele zako, tunanyenyekea mbele zako Yesu, tunanyenyekea Yesu, tunanyenyekea. Hey, ndio kuna mtu anahudumiwa majira haya Yesu, kuna mtu anaendelea kuhudumiwa. Roho Mungu ameshuka yako kutengeneza maisha yako. Kuna mtu anahudumiwa majira haya. Baba anatengeneza hatima yake. Mungu anatengeneza maisha yake. Amebeba hatima yako, amebeba elimu yako, amebeba familia yako, amebeba uzao wako. Yesu, simama pamoja naye, simama pamoja naye mwanamke huyu, simama pamoja naye majira haya. Yesu, tengeneza hatima yake. Wewe Baba uwezaye kubadilisha, wewe Baba uwezaye kurudisha, wewe Baba uwezaye kugeuza, tengeneza jambo, fanya njia sio maisha yake. Oh, Yesu, tunanyenyekea. Asante Mungu, asante mwenye uweza, asante mwenye uweza. Damu ya Yesu Kristo ianze kuingia ndani yako, damu ya Yesu Kristo ianze kuingia ndani yako, damu ya Yesu Kristo ianze kuingia ndani yako, damu ya Kristo ianze kuingia ndani yako, damu, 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 damu yenye uwezo, damu yenye uwezo iingie ndani yako, iingie ndani yako, iingie ndani yako, iingie ndani yako, iingie ndani yako majira haya. Tunalia Baba mbele zako. Asante Mungu. Wewe Baba mwenye uwezo, ulijitoa msalabani kwa gharama. Ninaita damu yako yenye nguvu, damu yako yenye mamlaka, itawale kila mmoja majira haya, itawale kwenye moyo ya kila mmoja. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Nifuatishe maneno haya, nifuatishe maneno haya. Sema damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, njoo ndani yangu. Damu ya Yesu, ingia ndani yangu. Damu ya Yesu, ingia ndani yangu. Roho Mungu mwenye uwezo, ashiria damu yako ingie ndani yangu. Damu yenye uwezo, damu yenye nguvu, damu yenye mamlaka, ingie ndani yangu kwa jina la Yesu. Ninaashiria damu, ninaashiria damu, ninaashiria damu, ninaashiria damu, ninaashiria damu, ninaashiria damu, damu inayoweza kufungua, damu inayoweza kuponya, damu inaweza kurejesha, damu inaweza kunishindia. Ashiria damu, ashiria damu, ashiria damu. Mwambie damu ya Yesu Kristo, naomba ingia ndani yangu majira haya, maana ndio damu inakwenda kukomboa majira haya. Damu inaweza, ile damu ina mamlaka iliyojidhihirisha kwa nguvu zake msalabani, ndio inakwenda kutia nguvu ya kuondoka kwenye kikwazo, ya kuondoka kwenye hali, ya kuondoka kwenye maumivu, ya kuondoka kwenye magonjwa, ya kuondoka kwenye mateso, ya kuondoka kwenye huzuni. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu itendayo miujiza, damu inayorudisha. Ita, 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 wala usichoke, ita. Yuko mtu anahudumiwa, ita, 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 damu yenye uwezo, ita damu yenye uwezo, ita damu yenye uwezo, ita damu, ita damu, ita damu, ita damu, ita damu, ita damu. Endelea kuita damu, endelea kuita damu, endelea kuita damu, endelea kuita damu. Mwambie damu yenye nguvu, damu yenye uwezo, damu yenye mamlaka, damu yenye uwezo kubadilisha. Ninakuita damu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu. Ita damu, ita damu, ita damu, ita damu, ita damu. Ingia, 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 ingia. Iondoe kila roho iliyojificha, iondoe kila roho iliyojificha, inayoleta kukataliwa, inayoleta magonjwa, inayoleta vifungo, inayoleta huzuni, inayoleta mateso, inayoleta kukataliwa. Roho inavuta uchumi, roho inaondoa magonjwa, roho inaondoa biashara, roho inaondoa mume, roho inaondoa watoto, roho inaondoa kibali. Ita damu iondoe roho, ita damu iondoe roho, kila Kila roho, kila roho, kila roho, kila roho, kila roho, roho inaleta mauti kwenye uzao, roho inaleta mfarakano kwenye familia. Ita damu, ita damu, ita damu. Mwambie Bwana Yesu, damu yako inaita majira haya, damu yako inaita majira haya, ikaondoe kila roho ya maumivu, ya mateso, ya magonjwa, ya mifungo. Ita damu, ita damu. Kila kichoingia ndani yako kinakwenda kuondoka. Wachokimezesha kwenye ndoto kinakwenda kuondoka, wachokiweka kwenye tumbo lako kinakwenda kuondoka, wachokiweka kwenye kiuno chako kinakwenda kuondoka. Ita damu, ita damu. Hiyo damu inaingia, inakwenda kuondoa kila nguvu ya giza iliyokaa ndani yako, inaondoa kibali chako. Hiyo damu inaingia, hiyo damu inakuja, hiyo damu inakuja, hiyo damu inakuja, hiyo damu inakuja. Ita, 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 ita. Inafungua, inafungua. Naliona tumbo la mtu inafunguliwa, naliona tumbo la mtu inafunguliwa. Kuna kitu kimekaa tumboni mwako kinakwenda kutoka, kinakwenda kutoka. Damu, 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 damu inaondoa, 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 inaondoa. Endelea kunywa damu, endelea kunywa damu. Mwambie nakunywa damu ya Yesu, endelea kunywa damu ya Yesu Kristo, endelea kunywa damu ya Yesu Kristo. Ile kila sumu iliyoingia juu ya hatima yako, inayotoa kibali chako, endelea kunywa damu ya Yesu Kristo, ikafuta hiyo sumu. Hicho kilichopo ndani yako kinakwenda kuondoka, kinacholeta roho ya magonjwa, roho ya kukataliwa, roho ya kila namna, vyakula kwenye ndoto vilivyoingia ndani yako, vinavyoleta ufarakano, vinavyoleta huzuni, vinavyoleta mifungo, hiyo roho inakwenda kuondoka. Ita damu, ita damu, ita damu, ita damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ita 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 damu ya Yesu. Kunywa, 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 ndio unaondoka, ndio unaondoka. Damu ya Yesu ndio unaondoka. Hiyo damu inaingia, inaingia kusafisha kila chochote kilicho kinyume na sauti ya Mungu, kilichoingia kwenye tumbo lako, kilichoingia kwenye maisha yako. Damu ya Yesu ingia, safisha tumbo lake, safisha tumbo lake. Kila pande uloingia kwa njia ya ndoto, kwa njia ya mahusiano, kwa njia ya kila namna, hiyo roho ya kipepo iliyoingia ndani yake, damu ya Yesu Kristo, safisha, safisha, safisha. Ninaachia damu ya Yesu ingie ndani yako majira haya, damu yenye uwezo, damu yenye nguvu, isafishe nafsi yako, isafishe moyo wako, isafishe nyota yako, isafishe kibali chako. Damu ya Yesu Kristo iondoe kila mikosi, iondoe kila laana, iondoe kila magonjwa, iondoe kila hisia, iondoe kila tamaa, iondoe kila nguvu za giza. Damu ya Yesu. Haya, ondoka, achia hatima yake, safisha kila eneo, tembea kwenye mwili wake, mlivyovilisha kwenye kati wa ndoto, mkaviweka kwenye tumbo lake, ili kusudi akae kwenye unganiko lenu la kipepo, ili kusudi muendelee kumwita majina mabaya, majina ya lugha mbaya, majina ya kichawi, majina ya kikabila mliomuita na kumletea laana juu ya maisha yake. Damu ya Yesu Kristo ingia, safisha jina lake, ingia, safisha jina lake, ingia, safisha jina lake. Damu yenye uwezo, damu yenye mamlaka, ingia ndani yake, safisha moyo. Tunasafisha, niachie damu hiyo, damu yenye nguvu, hiyo damu yenye mamlaka, isafishe kila chochote. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo inayotenda miujiza. Endelea kunywa damu, endelea kuita damu, endelea kuita damu. Damu ya Yesu Kristo inayofanya njia. Kunywa, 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 kunywa. Kuna vitu vinaondoka, vinaondoka ndani yako. Damu ya Yesu Kristo ita, inaondoka, vinaondoka. Ita damu, wale wabaya yako wanaondoka. Ita damu, wale wabaya yako wanagarikishwa. Ita damu, unakwenda kuinuliwa kwa damu ya Yesu. Lazima uinuke juu, lazima usimame juu. Damu ya Yesu ita, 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 ita. Iko neema na mamlaka ya Mungu iliyoachilia juu ya maombi haya. Iko nguvu itakaa ndani yako, itakaendelea kukulinda. Iko mamlaka itakaa ndani yako, itakaendelea kurejesha heshima. Ita damu ya Yesu, damu yenye uwezo, unaweza kurejesha kila chochote. Umetazama macho yake, umetazama sura yake, umetazama uzao wake. Damu yenye neema, damu yenye uwezo, damu ya Yesu Kristo. Wewe unaweza kubatilisha, wewe unaweza kutengeneza. Ninakusihi majira haya, badilisha historia ya mtu huyu, badilisha historia ya mtu huyu, badilisha historia ya mtu huyu, badilisha historia ya mtu huyu. Ninazama kwenye uzao wa tumbo la mama yake, mahali popote alipounganishwa kwenye kitovu chake na kuleta magumu na mifungo na laana na machozi na hasira na utengano na roho ya kukataliwa iliyomzunguka kutoka mahali pa urithi, ninaifuta hiyo roho kwa damu ya Yesu. Haya, wewe roho uliyekaa ndani yake, unayeleta giza kwenye maisha yake, unayeleta kizuizi kwenye hatima yake, uliyeshikilia elimu, uliyeshikilia afya, uliyeshikilia uchumi, uliyeshikilia kila eneo, ninakuamuru sasa hii, toeka, toeka katika jina la Yesu, toeka katika jina la Yesu, toeka katika jina la Yesu, toeka katika jina la Yesu. Kila roho yote ya giza iliyokaa kinyume na sauti ya Mungu, iliyozama ndani yako, ninaiamuru hiyo roho ikuondoe katika ya mauti, ikuondoe katika hiyo roho, toeka. Yes, haya, Batilisha kila ndoto zozote zilizounganisha jina lako kwenye ulimwengu wa kipepo, kila roho yote inayounganisha sura yako kwenye ulimwengu wa kipepo, ninakutenganisha na kila madhabahu yoyote ya kipepo inayoleta hila, inayoleta mfarakano, inayoleta machafuko juu ya hatima yako. Damu yenye nguvu yenye uwezo ikageuza hatima yako katika jina la Yesu. Haya, ewe roho ulishikilia hatima yake, ninakuamuru sasa achia hatima yake. Ewe roho ulishikilia hatima yake, ninakuamuru majira achia hatima yake. Ewe roho ulishikilia hatima yake, ninakuamuru majira achia hatima yake. Ewe roho ulishikilia hatima yake, ninakuamuru majira achia hatima yake. Unaendelea kumuingiza kwenye giza, unaendelea kujenga ukuta mbele yake, unaendelea kuleta uzito wa giza, ninakuamuru sasa hii toeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakuamuru toeka, ninakuamuru toeka, ninakuamuru toeka, ninakuamuru toeka, ninakuamuru toeka, ninakuamuru toeka. Roho ilikaa kwenye kitovu, roho ilikaa kwenye moyo, roho ilikaa kwenye miguu, roho ilikaa kwenye ufahamu, roho ilikaa kwenye macho, roho ilikaa kwenye mikono, roho ilikaa kwenye mahusiano, roho ilikaa kwenye familia, roho ilikaa kwenye ndoa. Ninakuamuru achia hatima yake kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Chukua nafasi. Kuna kitu Mungu anaangalia moyo wako majira haya. Isaya 14 inasema yale aliyoazimia Bwana juu yako yatakuwa. Isaya 14:24. Kuna vitu ambavyo wanadamu wameshikilia juu ya maisha yako ili kusudi uendelee kuteseka kwenye aibu yako. Nataka nikwambie, kwa kuwa sasa Mungu amekukagua moyo wako na ameona yaliyoko ndani ya moyo wako, anakwenda kudhihirisha yale yaliyopangwa juu yako juu ya mwaka 2021. Bwana amesema nikwambie neno hili ya kwamba aliyoyaazimia kwako juu ya mwaka 2021 ni lazima yatakuwa, latake wasitake, lazima yatakuwa. Nyanyua mikono yako juu, sema: Ee Bwana Yesu, kama ulivyosema kwa neno lako katika kitabu cha Isaya 14:24 ya kwamba uliyoazimia juu yangu yatakuwa, uliyoazimia juu ya uzao wangu yatakuwa, uliyoazimia juu ya ukoo wangu yatakuwa, uliyoazimia juu ya familia yangu yatakuwa. Ee Bwana, nami leo ninaliita jina lako likafufue kila chochote kilichokufa kwenye maisha yangu. Hauelewi, ndio maana bado upazi sauti. Watu walimtazama Lazaro na ndugu zake wakamwona Lazaro ya kwamba yeye hawezi tena kuwa hai. Wakamwangalia wakaona ya kwamba huyu Lazaro ni mfu, huyu Lazaro ananuka, huyu Lazaro hawezi kuwa tena mtu salama kwenye maisha yao, hawezi kukaa nayo wala kupanga nayo mipango. Walijua Lazaro ameshaondoka, lakini waliomwita Yesu Kristo, Yesu Kristo hakumwona Lazaro aliyokufa, alimwona Lazaro aliyo hai. Akatamka neno moja tu kwamba Lazaro, amka, inuka. Na wewe leo nakwambia, kwa kuwa neno lile lililomwondoa Lazaro litakwenda kuondoa kwenye kifungo chako. Kwa kuthibitisha neno hilo, tamka maneno haya, sema: kila kilichokufa kwenye maisha yangu na kirejesha na kukifufua kwa damu ya Yesu. Kila kilichokufa kwenye maisha yangu ninakifufua na kukirejesha kwa damu ya Yesu. Roho yote iliyoondolewa kwenye hatima yangu, roho ya uchumi, roho ya uzao, roho ya ndoa, roho ya familia iliyoondolewa kwenye maisha yangu ninairejesha kwa damu ya Yesu. Ewe roho, fufuka kama vile Lazaro alivyotoka kaburini na kufufua roho wa uchumi, na kufufua roho wa uchumi kwa jina la Yesu. Fufuka, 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 fufuka! Kuanzia saa hii ninafufua kila chochote cha hatima yangu, roho yoyote iliyokaa mbele yangu, iliyoweka ukuta, ninaamuru hiyo roho ipotee, ipotee kwa jina la Yesu. Ninakuondosha ewe roho, ewe roho ulioambatanishwa na huyo mwanaume kwa njia ya ndoto, ninakuamuru toeka, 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 toeka! Niachie, mimi si mali yako, niachie, mimi si mali yako. Roho yoyote iliyoambatanishwa na mwanaume kwenye maisha yangu kwa njia ya ndoto, ninaiamuru hiyo roho ya huyo mwanaume itoweke ndani yangu. Ewe roho, kuanzia sasa hii mimi si mali yako, mimi si mali yako. Katika jina la Yesu Kristo ninakuangamiza, ninakuteketeza. Yes. Wow. Yes.
Kuondoka kwenye roho, unakwenda kuondoka kwenye roho. Biblia inasema katika kitabu cha Methali, mauti na uzima viko ndani ya uwezo wa ulimi. Kuna watu walitamkiwa maneno mabaya, leo wanaume zao walitamkiwa maneno mabaya, na wazazi wao walitamkiwa maneno mabaya, na ndugu zao, na haya maneno yamekuwa kifungo cha maisha yao. Bwana amesema leo tukafuta haya maneno, na kwa kuwa iko damu ya Yesu Kristo inaweza kuondoa kila maneno, inaweza kuondoa kila vifungo. Tunakwenda kufuta haya maneno. Inua mikono yako juu. Na maanisha maombi haya yanakwenda mpaka kwenye madhabahu uliyozaliwa. Maombi haya yanakwenda mpaka kwenye tumbo uliotoka. Maombi haya yanakwenda mpaka kwenye kiuno ulichotoka. Maombi haya yanakwenda mpaka kwenye mtaa unaoishi. Maombi haya yanakwenda mpaka kwenye watu unaoishi nao. Sema ewe roho wa maneno uliyokambatanishwa na hatima yangu, ninakufuta kwa damu ya Yesu. Roho ya maneno iliyotamkwa mahali popote kwa kutumia picha yangu, kwa kutumia mavazi yangu, kwa kutumia vitendea kazi vyangu, hiyo roho ya maneno iliyotamkwa kwenye miamba, kwenye madhabahu, kwenye makaburi, ikaficha hatima yangu, ikaficha ufahamu wangu, ikaficha maisha yangu, ninaiamuru hiyo roho ya maneno itoweke, itoweke. Nafuta kila roho ya maneno kwenye maisha yangu, nafuta kila roho ya maneno kwenye maisha yangu, kila maneno yaliyotamkwa na wanaume kwenye maisha yangu nafuta kwa damu ya Yesu. Kila maneno yaliyotamkwa na wanawake kwenye maisha yangu nafuta. Kila maneno yaliyotamkwa na nguvu za giza kwenye maisha yangu nafuta. Ewe roho wa maneno ulioficha hatima yangu kwenye makaburi, kibali changu kikaondoka, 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 kikaondoka. Kuna mtu anaondolea kwenye makaburi na kuzungumza hivi, kikaondoka, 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 kikaondoka. Ewe roho ulioshikilia hatima ya maisha yangu ukanificha kwenye makaburi, najitenganisha na hiyo roho. Toeka, toeka, toeka kwa jina la Yesu. Toeka, toeka, toeka. Achia hatima yangu, achia hatima yangu, achia hatima yangu. Ewe roho, ewe roho, ewe roho, ewe roho ulioficha kibali changu kwenye makaburi, kwenye miamba, kwenye madhabahu ya kimila, ninakuamuru achia hatima yangu, achia hatima yangu, achia hatima yangu kwa jina la Yesu. Ng'oka, toeka, ng'oka, toeka, ng'oka, toeka, ng'oka, toeka, ng'oka, toeka, ng'oka, toeka. Ewe roho uliyeshikilia hatima yangu kwa huyo mwanaume, kwa hiyo miamba, ukaficha kibali changu, toeka. Endelea kumwambia toeka, toeka, toeka. Endelea kufuta, endelea kufuta, endelea kufuta, endelea kufuta. Toa, toa hizo roho, toa hizo roho. Unajua maneno aliyokutamkia, hata kama ni babu yako alitamka, hata kama ni mzazi mwenzako alitamka, hata kama ni mlezi wako alitamka, hata kama ni mfanyabiashara wako alitamka. Futa, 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 futa hizo roho, futa hizo roho, futa hizo roho. Yes, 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 yes. Hey, lazima uondoke, lazima uondoke, lazima uondoke. Nasema lazima uondoke. Toka kwenye giza kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka. Achia hatima, achia hatima yake, achia hatima yake. Huyu si chombo chako, huyu si mali yako. Toka kwa jina la Yesu. Ninafuta kila roho ya mauti iliyoelekezwa juu yake, roho ya umaskini iliyoelekezwa juu yake, ninafuta hiyo roho kwa jina la Yesu. Yes. Toka, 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 toka. Ndio, toka. Ninakuamuru sasa, toka. Achia hatima yake. Huyu sio kwako, huyu sio kwako, huyu sio kwako. Achia hatima yake, achia hatima yake. Yes, toka. Yes, toka. Yes, toka. Toka, toka ndani yake. Ninakuamuru toka. Achia hatima yake. Hey, achia hatima yake. Hata kama umebadilisha jina lake, ukafukia na mavazi yake kwenye ardhi, ukafuta maneno, ukatamka maneno ili kufunga hatima yake, ninakuamuru sasa, chomoka, chomoka, chomoka. Ninakuchomoa kwenye roho. Chomoka kwenye roho, chomoka kwenye roho, chomoka kwenye roho, chomoka kwenye roho, chomoka. Waliotabiri kwenye mikono yako ili kusudi kupokea na kutoka, Ninatumia mamlaka ya Yesu kurejesha kila vyovyote vilivyoondolewa kupitia mikono hii. Nguvu ya damu ya Yesu iende karejeshe kila chochote kilichoondolewa kwenye maisha yako, kila chochote kilichoondolewa kwenye maisha yako. Nguvu ya damu ya Yesu ikarejeshe kila chochote kilicholetwa kwenye maisha yako, kikarejeshe kila chochote kilicholetwa kwenye maisha yako. Roho ya uchumi ikarejee, roho ya mafanikio ikarejee, roho ya kutawala ikarejee, roho ya kumiliki ikarejee, roho ya kujenga ikarejee. Katika jina la Yesu ninarejesha. Yes. Kwanza sasa pokea roho ya kurejeshewa. Kila eneo lolote wale kula, hata kama walitumia mizizi ili kuendea kula hatima yako, wakatumia nguvu yako ili kuondoa kwenye agano, ninaamuru damu ya Yesu Kristo ikarejeshe kibali chako. Roho ya kuinuliwa sahihi ikarejee, roho ya kuinuliwa sahihi ikarejee. Ninakutenganisha na kila laana iliyoambatanishwa na tumbo la mama yako. Ninakutenganisha na kila laana iliyoambatanishwa na uzao wa tumbo la mama yako. Toka! Naituma damu ya Yesu Kristo kwenye tumbo la mama yako sahihi, ikakuchomoe ukiwa na mtu sahihi, ikakutapike. Damu ya Yesu Kristo ikakuondoa kwenye kifungo cha tumbo la mama yako na kutenganisha na kitovu cha mama yako, na kutenganisha na kitovu cha mama yako. Toweka sahihi, toweka sahihi, toweka sahihi, toka kwenye roho, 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 toka kwenye roho. Yes. Damu yenye mamlaka iendelee kusimama pamoja nawe, iendelee kurejesha uzima. Endelea kuinywa damu. Kuna vitu vinaendelea kurejea. Kuna mtu anakwenda kurejeshewa vitu. Kuna mtu aliondoka kwenye maisha yake miaka mingi akamjeruhi moyo. Bwana anamrejesha sahihi, anakwenda kuleta furaha, anakwenda kuleta mahusiano, anakwenda kuleta nuru, anakwenda kuleta amani. Mwambie Bwana Yesu, damu yako ikarejeshe kama vile ulivyoona, ikarejeshe kama vile unavyoshuhudia, ikarejeshe. Yes. Endelea kuita damu Yesu. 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 Ita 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 damu Yesu. Mwambie Bwana Yesu, damu yako yenye uwezo, yenye mamlaka ikasimame juu ya maisha yangu. Ita, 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 ita. Inua mikono yako juu, usikate tamaa. Adui bado anajua ya kwamba saa yake kuteketezwa ni leo. Ita, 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 ita. Endelea kuita, endelea kuita, endelea kuita. Endelea kuita, endelea kuita hiyo damu. Mwambie Bwana Yesu, damu yako inayoweza kutenda miujiza ikarejea kwenye maisha yangu, ikarejea kwenye hatima yangu, ikarejeshe kila chochote kwenye ndoa yangu. Damu yako Yesu Kristo. Bila ya wewe mimi siwezi, niokoe Bwana Yesu. Bila ya wewe mimi siwezi, niokoe Bwana Yesu. Mwambie tena, bila ya wewe, bila ya wewe Yesu mimi siwezi, Yawe niokoe Yesu, Bwana Yesu. Mwambie tena, bila ya wewe, mwambie tena, bila ya wewe tena, bila ya wewe Yesu mimi siwezi, Baba niokoe Yawe Bwana Yesu. Mwambie tena, bila ya wewe, bila ya wewe Baba Yesu mimi siwezi, niokoe, niokoe oh Baba Bwana Yesu. Mwambie tena, bila ya wewe, bila ya wewe Baba mimi siwezi, Baba Yesu niokoe oh Bwana Yesu. Mwambie siwezi kwenda kabisa, siwezi kwenda kabisa, Yes, siwezi fika kabisa, Baba, siwezi, siwezi kwenda kabisa, siwezi kwenda mwenyewe, siwezi Fika kabisa. Mwambie tena, siwezi kwenda, siwezi kwenda kabisa, siwezi bila wewe, siwezi fika kabisa bila ya wewe, bila ya wewe Yesu, mimi siwezi, niokoe Yesu, Bwana Yesu. Mwambie tena, bila ya wewe, bila ya wewe Yesu, mimi siwezi, niokoe Yesu, Bwana Yesu. Mwambie tena, bila ya wewe, bila ya wewe Yesu, mimi siwezi, Yesu, niokoe Yesu, Bwana Yesu. Mwambie bila ya wewe, bila ya wewe Yesu, mimi siwezi, niokoe Baba. Yes. Bwana Yesu. Mwambie tena, bila ya wewe. Yes. Bila ya wewe. Mwambie tena. Yes. Mimi siwezi wewe. Yes. Niokoe. Oh, Baba Yes. Bwana Yesu. Mwambie tena, bila wewe. Yes, katika hili siwezi. Bila ya wewe Yesu, mimi siwezi wewe. Niokoe Yesu. Bwana Yesu. Mwambie tena, bila wewe, bila ya wewe. Mwambie tena, bila wewe siwezi. Mimi siwezi. Niokoe Baba, niokoe. Yes. Bwana Yesu. Mwambie tena, siwezi kwenda kabisa bila wewe, bila ya wewe siwezi kushinda jaribu hili. Mimi siwezi kushinda mateso haya. Yes, mwambie tena, niokoe, niokoe Baba. Yes, mwambie bila wewe na Yesu. Mwambie tena, mwambie tena, mwambie tena, mwambie tena, bila wewe siwezi kushinda vikwazo hivi. Mwambie tena, bila yawe mimi siwezi Baba, siwezi kuondoka kwenye nasa, siwezi kuondoka kwenye mitego, siwezi kuondoka kwenye kifungo. Mwambie, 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 mwambie Bwana wewe niokoe Bwana Yesu. Yes. Bwana Yesu. Mwambie tena, bila wewe siwezi. Mwambie tena, mwambie tena, bila yawe. Mwambie tena, bila wewe Yesu. Yes. Mimi siwezi. Mwambie tena, bila wewe Baba. Yes. Koe, mwambie kwa nguvu zako, mwambie tena, tamka. Bwana Yesu. Mwambie tena, bila wewe, bila yawe Yesu, mimi siwezi. Mwambie tena, Bwana kwa oh Yesu. Bwana Yesu. Mwambie tena, bila wewe siwezi kushinda hii dhambi. Mwambie tena, bila wewe, bila yawe Baba, mimi siwezi wewe, niokoe Yesu. Oh. Bwana Yesu, bila msaada wako siwezi. Mwambie tena, bila wewe, bila yawe, bila wewe Baba, mimi siwezi, mimi siwezi. Niokoe Baba, niokoe, niokoe yawe, niondoe kwenye giza. Bwana Yesu, bila wewe siwezi kwenda. Mwambie tena, Bwana Yesu, bila wewe, bila yawe siwezi kuheshimika. Yes, mimi siwezi, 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 siwezi. Mwambie tena siwezi, niokoe. Mwambie tena, Bwana Yesu, bila wewe siwezi, nahitaji mkono wako Bwana Yesu. Mwambie tena, bila wewe Yesu siwezi, bila yawe siwezi kwa msaada Yesu, mimi siwe. Mwambie Bwana Yesu, siwezi bila wewe, niokoe Baba, siwezi. Yes.
Mwambie tena, bila ya wewe, bila ya wewe Baba mimi siwezi. Yes, mimi siwezi, siwezi, siwezi. Yes, niokoe Bwana Yesu. Mwambie tena, bila ya wewe, bila ya wewe Yesu, mimi siwezi. Niokoe Yesu, Bwana Yesu. Mwambie tena, bila ya wewe, bila ya wewe Yesu, mimi siwezi. Niokoe Bwana Yesu. Nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu, sema asante Bwana Yesu. Paza sauti yako, sema asante Bwana Yesu kwa neema yako uliyeruhusu ndani yangu. Asante Bwana Yesu kwa urejesho ulioruhusu ndani yangu. Bwana Yesu, kuanzia sasa ninatangaza kila eneo la hatima yangu, mimi ni mshindi. Uzao wangu ni wa ushindi, hatima yangu ni ya ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, kwa kuwa wewe unaweza kutawala, hivyo sasa tawala moyo wangu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, tawala moyo wangu, moyo wangu kuanzia sasa utatawaliwa na wewe Mungu mwenye uwezo, mwenye mamlaka, katika jina la Yesu Kristo. Nafsi yangu ukiitwa kwenye umbea usiende. Nafsi yangu ukiitwa kwenye hasira usiende. Nafsi yangu ukiitwa kulipa kisasi usiende. Nafsi yangu ukiitwa kwenye ulevi usiende. Nakataa kila roho itakayorejesha uharibifu juu ya maisha yangu. Kwa msaada wa damu yako na neno lako nitashinda, na zaidi ya kushinda. Wewe uliyenishindia msalabani, natangaza ushindi katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa. Amen, amen. Piga Yesu makofi na vigelegele. Piga tena makofi na vigelegele. Piga tena makofi na vigelegele. Wakati nakuombea binti yangu, naona mkono wa Mungu nakufuta namna hii. Naona mkono wa Mungu nakufuta namna hii. Na mkono wa Mungu ulikuwa nakufuta kweli kweli. Nataka nikwambie kuna kitu Mungu anafanya kabla mwaka hujaisha kwako. Kuna kitu Mungu anafanya kabla mwaka hujaisha. Kuna kitu Mungu anafanya kabla mwaka hujaisha. Mkono wa Mungu ulikuwa si wa kawaida. Ulikuwa unafuta namna hii. Kunafuta namna hii kwenye maisha yako. Kuna kitu Mungu atafanya. Kuna kitu Mungu atafanya. Kuna kitu Mungu atafanya. Kuna kitu Mungu atafanya kabla ya mwaka hujaisha. Kuna kitu Mungu atafanya, na amesema hapa, na utashuhudia hapa, na utapokea hapa. Kama Bwana alivyosema ndivyo itakavyokuwa, ndivyo itakavyokuwa, ndivyo itakavyokuwa.